So guys, leo nimeona niongelee kitu kimoja ambacho nimeona kama kinatuvuruga sana sisi vijana. And sidhani kama kuna umuhimu wowote wa mtu kustress juu ya kitu ambacho huwezi kukicontrol. Kama kuna kitu ambacho hakiwezekani tena au kipo nje ya uwezo wako, sio kitu kikubwa sana cha wewe kustress, kwa sababu kuna vitu tunaingia tunaanza kustress ambavyo hatuwezi kuvibadilisha au inakuwaje kuwaje, lakini for real tunajipotezea sana furaha zetu za ndani. Yani like nilikuwa na nimefikiria tu hapa jinsi ambavyo kuna baadhi ya situation kwenye maisha labda nilishazipitia na nyingine ambazo nimeona watu wamezipitia ambazo zinakupa sana stress, lakini mwisho wa siku ukija ukikaa unaona kama sasa naitoaje changamoto? Unajiona ni kana kwamba haikuhusu ama wewe huwezi kuitoa hiyo changamoto. Kwa hiyo imagine mtu unakuwa umeingia kwenye stress, unaingia kwenye msongo, unakuwa na anxiety, mtu huwezi kuamka ndani, umelala tu ndani, kula huwezi, yaani unakuwa tu unasikia kuvurugwa kwa sababu ya stress ya kitu ambacho hukiwezi. Kuna mtu anaumwa, ndugu yako, mzazi wako ni mgonjwa, na unajua kabisa gonjwa lake labda ndo hivyo, magonjwa uzee au nini nini, yale mengine hayatibiki, and unakuwa unaishia kwenye stress fulani hivi ambayo inakuumiza na inakuweka chini kwa muda mrefu, unashindwa kuendelea, unashindwa kufanya productive task, unashindwa kutoka, unashindwa kujaribu kuexplore dunia kwenye engo nyingine. You know what I'm saying? It's something bad for real. Yani inabidi tujue namna ya kuachana na hii stress ya vitu ambavyo hatuwezi kuvicontrol. Kama kitu kiko nje ya uwezo wako, mwachie Mungu au kamshirikishe mtu ambaye unaona anaweza kwenda kukiokoa hicho kitu. Lakini kukaa ndani, kujifungia, kulia, kufanya nini is not a big issue. I mean, is not a good issue. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo tusije tukafia magetoni, kwa sababu sometimes mtu unaweza ukafia hata ndani, unajua na marafiki zako hawajui nini. Na siku hizi jinsi kuna urafiki wa kinafiki, watu hamtafutani mpaka labda siku umeposti status ndo mtu pale anakukumbuka, ndo mtu nini. Kwa hiyo yani mnakuaga tu hivyo, usipoposti manake mtu anaassume tu kwamba bwana huyu yuko sawa, naelewa. Lakini unakuta mtu kumbe hauko sawa, na hapo ulipo una hali mbaya zaidi yani, lakini yeye unakuta labda hawajazingatia hivyo, yani watu wanakufa ndani hivyo, yani stress juu ya vitu ambavyo huwezi kuvicontrol, I say mbaya sana, inaua amani, inaua furaha, umeona eh? Yani inakufanya unarudi chini sana, inavuruga sana. So kama upo kwenye situation fulani hivi unajihisi kabisa unapitia changamoto ya design hiyo, yani kuna kitu kinakusumbua na huwezi kukicontrol, inabidi ufanye namna, utafute uvumbuzi wa haraka hiyo changamoto, kuiachia au kuimpa mtu ambaye anaistahili, la sivyo itakuweka chini sana. Hivyo tu ndugu zanguni.